Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 12 Jumatano safi kabisa ya mwezi ni wa sita mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Raia Mwema ndo gazeti ninaloanza nalo hapo, unavyo bomba la mafuta pasua kichwa, habari iko ukurasa wa pili. Shilingi bilioni 1 yapigwa msikitini, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti la Raia Mwema. Makamu wa rais afa akienda kuzika. Ni makamu wa rais huko nchini Malawi amefariki huko akiwa anaenda kuzika baada ya ndege kupotea. Siri nzito chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Lema Msigo Wenje Heche waibua mapya, habari iko ukurasa wa 3. ACT yaibua ufisadi, habari iko ukurasa wa 2. Samia Suluhu Hassan akoshwa na TPA yasema ni matokeo ya mageuzi, habari iko ukurasa wa 14. Alasi aliwa kichwa, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo. Taifa Huru gazeti ndio nilionalo mezani, unaambiwa serikali mkopo wa dola bilioni 2.5 hauna masharti, habari iko ukurasa wa 4. Serikali ya Tanzania kuanza mahojiano rasmi na wakimbizi, habari iko ukurasa wa 2. Daktari Doto Biteko, bendera ya chama haipigi kura, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo. The Citizen yenye kurasa za mbele tarehe ni 12 mwezi ni wa 6 mwaka 2024, wenyewe wanatuambia approve SGR affairs draw mix viewers. The news is on page 2. Expansion challenge election approach. The news is on page 4. What closer security of a plaster head means. The news is on page 2. Mwana Sport wenye kurasa za mbele wanatuambia transfer news na habari picha zinatuonyesha beki wa Manchester United Miguel akiwa anatarajiwa kujiunga na timu ya Crystal Palace. Huyo ni beki Maguire akiwa anahitajika huko Crystal Palace. Moa wataki hawa, habari iko ukurasa wa 4. Ni katika sakata la Simba Sports Club Mo Dewji akiwa wameandikwa hapa Moa wataki hawa, na habari picha ikituonyesha hapo mwenyekiti wa Simba Sports Club Mangungu akiwa na try again. Mwananchi wenye kurasa za mbele wanasema madai ya siku la witi mwanafunzi, ukimya wa polisi wazusha gumzo, habari ukurasa wa 4. Rais Samia mtengua RC Simiyu kiongozi apanda, habari iko ukurasa wa 5. Ni RC huyo wa Simiyu kutumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na kiongozi kutoka katika ukuu wa wilaya mpaka mkuu wa mkoa. Maagizo ya Daktari Nchimbi huenda kwa mawaziri, habari iko ukurasa wa 21. Samia Suluhu Hassan, najua kelele zinakuja, nataka mageuzi ya mashirika, habari iko ukurasa wa 2. Mahakama ya amuru dasi bosi polisi kumlipa raia waliomweka selo, habari iko ukurasa wa 2. Tanzania leo katika michezo na burudani, Aziz Ki avusha usajili wa Dube. Ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Stephane Aziz Ki ameonekana katika klipu akimkaribisha Prince Mpumelelo Dube karibu Dar es Salaam Young Africa. Usaliti wa mngoa try again Simba Sports Club Babla atoa neno, habari za ukurasa wa 22. Tanzania leo katika kurasa za mbele wanasema uwekezaji bandari, Samia asema wameumbuka, habari kwa ukurasa wa 4. Samia atoa pole kifo cha makamu wa rais huko Malawi. Ni kifo cha makamu wa rais huko Malawi baada ya ndege kupotea angani. Akelwa kikokotoo kipya kwa wastaafu. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu anasema wameumbuka na akelwa na kikokotoo kipya kwa wastaafu, habari yake iko kurasa wa 4. Wa machinga wenye katika michezo na burudani, try again ya Bwaga Manyanga Simba Sports Club, Taifa Stars yaibamiza Zambia Chipolopolo goli 1-0. Ni timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imeweza kupata ushindi ugenini huko nchini Zambia baada ya kumtandika huyo Chipolopolo huko kwake nyumbani kwake, na bao la Taifa Stars liliwekwa kimiani na mchezaji Waziri Junior akitokea KMC jijini Dar es Salaam, Shetemba maarufu kwa jina hilo. Aishi Manula afungukia hatima yake Simba Sports Club. Ni kipa wa Simba Sports Club Aishi Manula afungukia hatima yake Simba Sports Club.
Wamachinga wenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan awashangaa wanaomtusi, habari iko kurasa wa 4. Ajali ya ndege ilivyokatisha uhai wa makamu wa rais nchini Malawi, habari iko kurasa wa 2. INEC yataka wanawake wajiandikishe kwa wingi, habari iko kurasa wa 3. Simba Chawene aipa barua TAKUKURU migogoro ya ardhi nchini, habari iko kurasa wa 2. Dira ya Dunia katika yenyewe kurasa za mbele wanatuambia serikali kwa ajili watumishi wa afya, habari iko kurasa wa 2. Daktari Samia Suluhu Hassan ahidi mageuzi uendeshaji mashirika ya umma, habari iko kurasa wa 4 katika gazeti hilo. Bilioni 12 kutumika kujiunganisha jiji la Dodoma, habari iko kurasa wa 2. Ajali ya ndege ya ua makamu wa rais huko Malawi ni ajali ya ndege iliyompoteza makamu wa rais nchini Malawi. Dira ya Dunia katika michezo na burudani, Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Africa mtegoni CECAFA, habari iko kurasa wa 22. Try Again ya jiuzulu Mo Dewji arejea, habari iko kurasa wa 21. Taifa Stars ya wachapa Zambia 1-0 nchini kwao, habari iko kurasa kwa 22. Mwanahabari lenyewe kurasa la mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan alizia ombi la kuwa na siku maalum ya gawio kwa serikali, habari iko kurasa wa 4. TARURA kuondoa kero ya maji kwa kujenga mitaro mikubwa Tabora, habari iko kurasa wa 4. Wastaafu waaswa kuwa makini na matapeli, habari iko kurasa wa 2. Katika michezo na burudani, Stars yaweka heshima Zambia ya ichapa Chipolopolo 1-0, na habari picha kituonyesha wachezaji wa Taifa Stars wakishangilia ushindi huo. TP Young Club Mazembe Nyasa Big Bullet FC Red Arrows kushiriki michuano ya Kagame Zanzibar, habari iko kurasa 22. Manchester United kumsaka Joao Neves, habari iko kurasa wa 22. Nipashe yenyewe katika michezo na burudani, Vinicius Junior, ubaguzi wa rangi unanitesa. Ni mchezaji kinara kabisa wa klabu ya Real Madrid mwenye asili ya weusi huko akitokea katika nchi ya Brazil. Vini Junior anasema ubaguzi wa rangi unamtesa kwa nchini Spain. Migogoro Simba Sports Club ya mkera Dewji, habari iko kurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club TP Young Club Mazembe kushiriki Kagame Cup 2024. The Guardian zenye kurasa za mbele wanatuambia Biashara United, Tabora United set for title first leg playoff finals, news is on page 22. Nipashe yenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Samia nitabaki kiziwi siwasikia, bali iko kurasa wa 2. Mkuu wa mkoa wa Simiyu atenguliwa, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu atenguliwa kwa kashfa ya kulawiti, habari iko kurasa ni wa 4. Makamu Rais Malawi afariki akitabiriwa kiti cha urais 2025, habari iko kurasa wa 29. The Guardian yenye kurasa za mbele wanatuambia Register hands Samia 637 billion total divided government and Stafford. The news is on page 22. Mashabiki watatu wafungwa kwa ubaguzi, na habari picha kituonyesha mchezaji wa Manchester United Rashford na Vini Junior wakiwa wamelalamikia swala la ubaguzi. Tuzo za wachezaji bora zisiwe za ubaguzi, habari iko kurasa wa 22. Try again ya ngoka Simba Sports Club, habari iko kurasa wa 21. Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wanatuambia uwekezaji bandari waleta majibu chanya, habari iko kurasa wa 2. Zaidi ya bilioni 2 kujenga chuo cha afya Songwe, habari iko kurasa wa 2. Makamu wa rais Malawi afariki katika ajali ya ndege, habari iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Salim Try Again akubali yaishe aachia ngazi kwa Mbinde, habari iko kurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kwa kufukuta Gamondi atupiwa lawama, habari iko kurasa wa 14. Zanzibar Leo wenye kurasa za mbele wanatuambia ajira za watoto bado tatizo, Sharifu, habari iko kurasa wa 3. Daktari Mwinyi, makongamano yatumike kujadili uchumi, habari iko kurasa wa 4. ZFDA yaimiza matumizi sahihi ya vyakula kuepuka maradhi, habari iko kurasa wa 5. Mfuko wa uwekezaji mitaji watua Zanzibar, habari iko kurasa 4. Katika michezo na burudani, Profesa Janabi ageukia usajili wa Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club kimataifa, habari iko kurasa wa 22. Malindi Sports Club yaendeleza kujipatua mkiani, habari iko kurasa wa 4. Mwembe Makumbi FC wa utaka ubingwa, habari iko kurasa wa 21.
Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2024. Umeyapata kurasa na mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.